Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Okay, mtazamaji wa PMTV, leo ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kuwachagua wenye viti wa vitongoji, vijiji pamoja na mitaa, ikiwa ni Novemba 27. PMTV News inatembelea maeneo tofauti tofauti hapa Dar es Salaam. Nia ni kujua kile ambacho kinaendelea katika upigaji kura, na hapa tupo na katibu wa Chadema wilaya Kinondoni, ambapo atajieleza vizuri kabisa nini wajibu wake kwa siku hii ya leo, na tumemkuta hapa katika kituo cha shule ya msingi Hananasif akija kufanya ukaguzi kwa mujibu wa sheria inavyomruhusu, lakini majukumu yake zaidi atatuambia. Na jina lako?
Mimi naitwa John Mwende, ni katibu wa wilaya ya Kinondoni Chadema. Moja ya majukumu yangu kwanza ni mimi ndo mkurugenzi wa uchaguzi kwenye wilaya hii ya Kinondoni. Kwa haki yangu, wajibu wangu ni kuhakikisha natembea vituo vyote, naangalia hali ya upigaji kura na zoezi linaendaje, hasa kwa upande wa mawakala wetu ambao ni wawakilishi wetu kama chama wanaoangalia zoezi hili zima kwenye upande wa vituo. Ukiangalia leo hapa sasa hivi nilikuwa niko mtaa wa Mkunguni A, lakini hapa viko vituo vya mitaa miwili, kuna kituo cha Mkunguni A na Mkunguni B. Na bahati mbaya mtaa wa Mkunguni A hatuna mgombea, ila Mkunguni B ndo tuna mgombea, kwa sababu wengine wa mtaa huu mmoja walianguliwa. Changamoto hapa, mwitikio wa watu ni mdogo, sio mkubwa kivile kwa upande wa Mkunguni A, lakini tangu asubuhi nimekuwa nimetembea baadhi ya vituo. Changamoto kubwa ni majina ya wapiga kura yamebandikwa usiku wa kuamkia leo. Sasa watu wengi walikuwa hawajui wanapiga kura kituo gani. Unakuta mtu ameenda kwenye kituo asubuhi kupiga kura, changamoto ni kuona jina lake, majina hayaonekani kwenye orodha ya kupiga kura. Na ile usumbufu watu kutafuta, watu wengi wamebidi wamekata tamaa wakaamua waondoke nyumbani. Mfano kituo cha Kinondoni Shamba, kata ya Kinondoni.
Ilitoka taarifa kipindi kile uhakiki wa majina. Katika uhakiki wa majina hili lina tofauti gani na kilichotokea leo?
Halina utofauti, na bahati mbaya na sisi tulijaribu kuongea na tuliongea hata na mkurugenzi wa manispaa ambaye ndo msimamizi wa uchaguzi huu kwenye wilaya ya Kinondoni. Yeye alisema atabandikwa majina mengine kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Maana tukategemea majina atabandika kuanzia jana au juzi, ili mtu aende akahakiki jina lake ajue kwamba mimi siku ya tarehe 27 naamkia tu kwenye kituo changu. Sasa na kwa bahati mbaya zaidi hata idadi ya vituo, sisi wenyewe sisi wa viongozi wa vyama vya kisiasa tulikuwa tujui idadi ya vituo mpaka jana. Tumekuja kujua leo asubuhi kwamba kituo kumbe kwenye mtaa fulani tuna vituo kadhaa. Hata ulikuwa ukiuliza wanakuficha, wanasema bado hatujajua, hata sisi wenyewe hatujui. Tukiuliza sasa kwa wale wasimamizi wasaidizi wa kwenye mitaa wanasema hawajui.
Kwa mtaa wako una vituo vingapi?
Mimi mtaa wangu na vituo 10 na kata yangu naotoka na vituo 16.
Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo ni mtu akija sehemu haoni jina lake, na maana ajui lipo katika kituo gani.
Hajui. Kwa hiyo inabidi sana kata tamaa, naamua kuondoka.
Labda ulikuwa unasemaje bado mapema mpaka muda huu ulikuwa unatoa ushauri gani?
Mpaka bado sio mapema, tumeshachelewa kwa sababu mpaka umrudishe tena yule mtu arudi kupiga kura. Wengine ndio wameshakata tamaa, wameshaenda kwenye majukumu yao. Wengine mtu ameamka akijua anaenda kupiga kura mapema asubuhi, niende kwenye kutafuta ugali wa siku. Sasa amekosa jina lake, ameamua aondoke kwenye kutafuta riziki. Na ukiangalia leo watu wengi kuanzia mchana watakuwa uwanjani wanatazama mpira.
Kwa changamoto kubwa kabisa ni mtu kutoona jina lake, amekata tamaa, ameondoka.
Yes, ndio.
Hakuna tatizo lingine lolote ambalo umeliona?
Mpaka sasa tatizo lingine bado sijaliona, ila niliona kikubwa ni hilo tu, orodha ya wapiga kura.
Na unasemaje kuhusu utaratibu wa zile alfabeti? Kwa sababu pia nilipita baadhi ya vituo nikaona majina yamechanganywa changanywa, mtu anatafuta jina lake labda anaitwa Hasani lakini amechanganywa huko katika majina ya Zedi. Ili pia unaliongeleaje?
Changamoto ni hiyo, inarudi pale pale kwenye orodha ile. Maana kama tayari, kwa sababu ana mwezi mzima umetoka tangu ameandikisha ile daftari. Sasa unatumia ile daftari walikuwa analiandikishia, walikuwa na mwezi mzima, kama kila kata au kila mtendaji wa mtaa ambaye ndo msimamizi msaidizi wa mtaa alikuwa na uwezo wa kuchapa orodha ile ya wapiga kura tena kwa kuliweka kwa alfabeti kabisa. Ili mtu akija anaangalia, bwana mimi herufi yangu ni J, J mpaka mwisho.
Inakuwa ni rahisi kwa mtu kutafuta jina lake na kwenda kupiga kura. Hata kama angebandika majina asubuhi hii, ndio ingekuwa ni rahisi kuona jina lake.
Kwa majina naitwa Joseph Philemon Mambenja, ni mkazi wa Nasifu Mkunguni A. Kwa kweli kuhusu uchaguzi wa leo mimi naona hauna changamoto yoyote, zaidi kuwa na usalama zaidi na ulinzi uliokuwa uko imara, wala hauna mashaka mashaka kwa kweli. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wetu ambao wamejitahidi katika hili kutuwekea ulinzi ambao unajitosheleza, pia na wapiga kura wenyewe katika siku ya leo kujitokeza kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, imefanya jambo ambalo ni jema kwa siku hii ya leo.
Kuna wengine wanalalamika majina hawayaoni, wewe hujakumbana na hilo tatizo?
Hapana, kwa mimi kuhusu kukumbana na hilo tatizo kwa siku ya leo sijakumbana nalo kwa kweli. Sijaliona, na hususan sana nimekuta watu wanaliongelea mitaani, japo nimekuja hapa jambo hilo sijaliona.
Kwa hiyo ni changamoto tu, lakini mtu hakuweza kuifuatilia na kuweza kuitatua.
Ni kweli ni changamoto ambazo zipo ambazo watu waweza kuzifuatilia kwa mapema, kwa sababu zoezi lilivyokuwa limeandikishwa watu takiwa wafuatilie mapema ili waweze kulifahamu zaidi kwamba jina langu lipo au halipo. Kwa sababu hivi ni changamoto ambazo zinatokea kila wakati, sio changamoto tu ambazo zipo kwa kipindi hiki tu. Ni kila uchaguzi unapokuwa umetokea basi changamoto huwa zinakuwepo zipo.
Kulikuwa na uhakiki wa majina kipindi cha nyuma kidogo, ulifanya hivyo na hiyo siku?
Hapana, kwa mimi binafsi hajawahi kunitokea tatizo kama hilo.
Yaani kabla uchaguzi kulikuwa na uhakiki wa majina, ulikuja?
Mimi nilikuja mapema sana na jina langu niliona katika utaratibu ulioandikwa vizuri na sikuwa na shaka katika hilo. Ndio maana leo nimetoka nyumbani kuja kupiga kura moja kwa moja.
Kwa ulivyokuja tu kaliona jina lako.
Jina langu lipo ndio.
Shukrani sana.
Naitwa Mariam Mohamed Kibinda.
Mariamu, umekuja hapa kupiga kura, umekutana na changamoto yote?
Hapana, sijakutana naye. Hamna.
We jina umeliona kwa urahisi? Maana kuna wengine wakifika wanaangaza macho pale, jina analitafuta mwaka mzima. Wewe vipi?
Hapana, mimi nimeliona.
Niambie kwa nini wewe umeliona kwa wepesi mpaka wengine wanakuwa wanasema oh, majina yamewekwa ovyo.
Majina si yanaonekana pale. Mimi sijapata wala yeye, nimeonekana na nimepiga.
Kwa wengine ni wavivu kutafuta majina.
Ndiyo.
Maana nasikia kuna wengine wamekata tamaa eti wameondoka. Wewe unashauri nini?
Hapana, wala usikate tamaa, waje tu kupiga kura.
Si ndio waje watafute majina wapige kura.
We, watafute majina na wapige kura.
Waache uvivu.
Ndiyo.
Sio kidogo tu jina ulione unakata tamaa.
Ndiyo.
Neno lako?
Sisi kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu ni siku ambayo tulikuwa tumeingojea sana kwa ajili ya kupata uongozi mpya, na tuna imani kabisa, na tumekuwa wiki nzima hii tukiongea na wanawake jinsi ya kujitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na tunaona kama unavyoona wamama wengi wanakuja. Ilikuwa ni kazi yetu, ni jukumu letu kama wanawake, kwa sababu sasa hivi hata rais wetu ametupa fursa wanawake. Kwanza yeye amekuwa ndo mfano wetu, ametufanya tumekuwa majasiri kuhamasishana kila mwanamke. Hata hapa kama unavyoona kwenye wajumbe mchanganyiko tuna wanawake. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwanamke kusapoti jambo la serikali. Tunashukuru sana.
Okay, kwa hiyo mpaka dakika hii waliojitokeza, unafikiri mmefanikiwa katika kuwashawishi wanawake kujitokeza kuja kupiga kura?
Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Nadhani hata wewe ndugu mwandishi umeona wanawake ni asilimia kubwa ya wanawake wengi ndio wanaokuja Na ndio wapiga kura wetu wakubwa.
Naona muda wote wanapita hapa.
Kwa hiyo ndio maana hata mama anawapa kipaumbele wanawake, ametoa mikopo mingi ya asilimia 10. Kwa hiyo ni wanawake jukumu lao wengi kujitokeza kuchukua ile mikopo, kufanya biashara, yani kujikwamua kiuchumi. Kwa sababu nyumba sasa hivi inalelewa na wanawake. Mwanamke ndio nyumba. Kwa hiyo ndio maana unaona tunajitahidi waamke wachague viongozi walio bora ili kuwasaidia kuepukana na mikopo isiyo rasmi, kama vile unavyosikia kuna nyonya damu, sijui kuna shongo, kuna vitu vingi vingi. Lakini tunapokuwa tuko na viongozi bora ndio hao hao wanaoweza kutusaidia.
Wewe cheo chako katika UWT hapa Mkunguni?
Mimi ni mwenyekiti wa UWT hii hapa Mkunguni.
Bibi, umejitokeza hapa katika zoezi la kupiga kura kuchagua kiongozi wako wa mtaa kwa maana ya mwenyekiti pamoja na wajumbe. Unaliongeleaje siku hii ya leo bibi?
Naona ni siku nzuri mno. Ndio.
Kwanza majina yako, unaitwa nani?
Jina langu ni Martha Samuel Elinewinga.
Martha, umefuatilia tangu matangazo yalivyotoka jinsi ya watu kujiandikisha, lakini leo umekamilisha kuja kupiga kura. Unazungumziaje uchaguzi huu?
Naona ni mzuri, ndio,
Na una matarajio gani na kiongozi wako ambaye umempigia kura ambao ni siri yako?
na matarajio kwamba najua atatuongoza vizuri, atatusimamia vizuri.
Na katika mtaa labda wewe mwenyewe unaona akifanya hili akifanya hili basi mambo yatakuwa mazuri, kipi unakitarajia?
Tarajia maendeleo na mabadiliko madogo katika mtaa wetu. Ndio.
Na labda unamzungumziaje rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan?
Mama Samia Suluhu Hassan ni kiongozi mzuri ambaye anajitahidi kwa kuongoza, na tunaona maendeleo makubwa tangu aanze kutuongoza mpaka sasa hivi. Tunashukuru.
Na ulifuatilia zile fuara alizokuwa amezitangaza, kwa maana kuna maridhiano, kuvumiliana, wakati anarejesha ile hali ya kila mtu ashiriki siasa, tufanye siasa, tushindane. Hilo pia ulilipokea vipi?
Nilipokea sawa tu, nilifurahi sana kwa sababu tuna uhuru wa kushiriki na kushirikiana na kusaidiana. Ndio.
Asante sana mamangu, bibi yangu, nashukuru sana kwa kuweza kujitokeza.
Asante sana.
E bwana, kwa majina naitwa Edward Ngese au unaweza ukaniita boda boda msafi. Kwa hiyo mchakato unaendelea vizuri. Mimi mwenyewe ndo nimetoka hapo muda sio mrefu, nimeenda kumchagua kiongozi wangu mwenyekiti pamoja na wengineo. Kwa hiyo uchaguzi uko vizuri na mambo yanaendelea poa kabisa.
Okay, hamna changamoto yote ambayo umeipata hapa, maana kuna wengine wanalalamika majina hawayaoni, lakini kama vile kuna uvivu fulani vyo kutafuta majina, ila majina kiukweli yote yapo. Wewe kwako lilikupata hili?
Hapana, mimi alikunipata. Mimi nimeenda nimechukua fomu, nimejaza kwa uzuri na nimesoma, nimeelewa na nimeenda nimedumbukiza. Kwa iko fresh kabisa, sijaona mimi changamoto yoyote. Kwa hiyo watu ambao bado hawajapata mwamko wa kuja kupiga kura, jamani, njooni wapige kura, wamchague kiongozi sahihi, mtu ambaye atakayewafaa katika serikali ya mtaa, mwenyekiti na wengineo. Wajitokeze, wasiogope, kwa sababu ni jambo ni jambo jema, umeelewa? Kwa wasiwe nyuma nyuma. Wasiwe nyuma nyuma, waamke. Yes, ni vitu kama hivyo.
Ukiwa unatimiza wajibu wako wa kikatiba wa kumchagua kiongozi, unapotoka nyumbani unasema naenda kupiga kura, La kwanza kabisa kwako unafikiria kitu gani katika mtaa?
Ndio. Katika mtaa ninachokifikiria mimi kwamba tupate viongozi wazuri kwenye mtaa wetu. Umeelewa? Viongozi ambao wanaweza wanajua wajibu wao, nini ambacho wanatakiwa wafanyiwe wananchi, ni vitu kama hivyo. Yes, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawa ambao wanahofia kwamba kusema bwana mimi siwezi kwenda kupiga kura, kwa nini? Unajikosesha vitu vyako vya msingi. Sengine yule mtu ambaye ulikuwa unatamani awepo, ndio kura yako ilikuwa inatakiwa, ungepiga kura yako labda sengine ndo angeibuka kwa mshindi. Umeelewa? Kwa hiyo wasibaki nyuma, wajitokeze kwa wingi, waende wakapige kura, tafuti kiongozi wao kwa sahihi. Vitu kama hivyo kiongozi wangu.
Labda unaielezea vipi serikali nzima ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kurejesha ile hali ya kuaminiana, kuvumiliana, siasa, demokrasia tumeiona imerejea, zoezi la kupiga kura sasa hivi limeshirikisha vyama vyote, labda hili unalizungumziaje?
Kwangu mimi naona liko vizuri. Yaani liko vizuri. Kwa mchakato jinsi ulivyo uko poa kabisa. Kwa siwezi kusema kwamba labda uko tofauti na mimi. Kwangu mimi naona uko fresh. Yes.
Mtazamaji wa PMTV kutoka Hananasif Kinondoni, vituo viwili tumetembelea, Mkunguni A na Mkunguni B. Tumeweza kujionea zoezi la upigaji wa kura. Changamoto zipo zile ambazo zinatatulika mbili tatu, lakini zoezi limeenda vizuri, wapiga kura wakifanya zoezi la kupiga kura vizuri, wasimamizi wakiwaongoza vizuri, lakini pia Ulinzi na usalama ukiimarishwa kutoka kwa jeshi letu la polisi. Kwa maana hiyo hakuna tatizo katika eneo hili. Nami naitwa Juma Idi, nyuma kamera yupo director Nyoni. Kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet, endelea kucheza, endelea kushinda, jisajili hivi sasa pmbet.co.tz.